Ukusanyaji wa kodi ni taaluma, na ni taaluma katika historia, ni taaluma ya muda mrefu sana. Lakini changamoto tulionayo ni kwamba tumeamua kuacha kuwatumia wataaluma ambao ndio wakusanya kodi, tumeamua kutumia task forces kukusanya kodi. Task forces kwa sababu sio taaluma yao, wanachofanya wanakwenda kuua biashara. Kelele hizi zote unazozisikia ni kwa sababu tumeamua kuacha kutumia taaluma ya ukusanyaji wa kodi, tumeamua kutumia task force kukusanya kodi, na kwa sababu sio taaluma yao, wanachoangalia ni kufikia lengo walilowekewa. Sasa kinachotokea ni kwamba wanakwenda kwa mfanyabiashara, hawajali maisha yake ya kesho, hawajali kwamba wanatakiwa wakusanye kodi leo, wamwachie uwezo wa kuzalisha ili wakusanye na kesho. Sasa tunafurahia matokeo ya muda mfupi. Ni kweli tumefanya kazi nzuri ya kukusanya kodi, lakini haya matokeo tunayoyafurahia ni ya muda mfupi sana, kwa sababu idadi ya biashara zinazofungwa ni nyingi mno. Kesho hatuna ng'ombe wa kumkamua maziwa. Ushauri wangu kwa serikali, hebu punguzeni habari ya task force kukusanya kodi. Sio kazi yao, hawa wanakwenda kuua biashara. Imarisheni. TRA ilianzishwa kwa kazi hiyo na watu wamesomea. Tukijiwekeza kwenye task force, kesho hatutakuwa na cha kukusanya, kwa sababu sio kazi yao. Na nimeambiwa wanakwenda mahali, baadhi ya maeneo wanakwenda tayari na drafti ya kesi za uhujumu uchumi, wanawatisha watu. Watu inabidi watoe fedha, wakitoa fedha wanafunga biashara zao. Sasa mwendelezo wa hichi tunachokifanya mwisho wake utakuwa nini? Ushauri wangu, serikali, ondokeni kwenye task force, rudini kwenye taaluma ya ukusanyaji wa kodi. Itatupa uhalali wa kuendelea kukusanya hiyo kodi kesho na kesho kutwa.